Leo nimekubali kuingia vita na watazamaji wangu wa Off Pitch TV, hasa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Najua mtaumia, najua mtachukia, lakini acha niwaambie ukweli kwa kile ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. Vita hii inajua inahusu nini? Kama wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe ili tuendelee kuwa sambamba. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles. Nimechukizwa na taarifa ambazo zinamuhusu ABDLURAZAK HAMZA kwenu nyie mashabiki wa klabu ya Simba. Si wote ila baadhi ambao mimi nimekutana nao. Kuna baadhi ya mechi huwa anaenda kuziangalia uwanjani na kuna baadhi ya mechi huwa anaziangalia kwenye kibanda umiza, lakini baada ya mechi huwa anapita mitandaoni. Huko kote kuanzia uwanjani, ukija vibanda umiza, lakini pia ukija mitandaoni, wengi mmezungumza mabaya kumhusu ABDLURAZAK HAMZA. Wengi mmefika mbali ya kusema kwamba anajivunja, anakimbia mechi na kadhalika. Nakumbuka kauli ya mcheza masumbwi nguli kabisa Mike Tyson aliwahi kusema kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo hatari sana kuliko boxing. Wengi walicheka na kumpinga, lakini alikuwa na hoja kusema hivyo. Boxing inahusu kupigana. Kwa hiyo wewe ukiwa ndani ya ulingo unajua moja kwa moja kwamba huyu ananipiga. Lakini mpira wa miguu hauna maandalizi ya kupigana, bali una maandalizi ya kucheza. Na mbaya zaidi, viungo vyote vya mpira vinacheza. Ndio maana unaweza ukampiga mtu chenga maudhi, yeye akakusudia kuja kukuchezea vibaya akakuvunja mguu. Kuna baadhi ya wachezaji wamevunjika, kuna baadhi ya wachezaji wana makovu mengi sana mwilini, kuna baadhi ya wachezaji wana nyuzi nyingi sana mwilini. Mimi si daktari, lakini ukipata majeraha ya goti ama enka, mara nyingi sana unakuwa unacheza kwa tahadhari. Ukiguswa kidogo tu unarudi tena kuwa injury. Wapo baadhi ya wachezaji kama Jack Wilshere ambaye kwa sasa ni kocha, wakati yupo mchezaji akiwa na Arsenal pamoja na West Ham alikuwa akipitia hiyo changamoto. Lakini Neymar Junior wengi tunajua kile ambacho anakipitia kwa sasa. Gabriel Jesus naye anapitia. Ukienda Manchester United wanaye beki wao Martinez naye anapitia changamoto hiyo na baadhi ya wachezaji wengine. Kwa nini Ulaya tunaamini, lakini ikiwa Bongo tunasema mchezaji anajivunja? Hiyo picha ambayo unaiona hapo, huyo ni ABDLURAZAK HAMZA akiwa na washikaji zake mtaani, akiwa na magongo yake. Hii bado naamini kwamba ABDLURAZAK HAMZA anajivunja. Unadhani kuna mchezaji ambaye hataki kucheza? Unadhani kuna mchezaji ambaye anapenda kukaa nje? Unadhani kuna mchezaji ambaye ameridhika? Tuacheni ushamba. Mtu akiumia tuamini kuwa ameumia na wala tusiamini kuwa anajivunja. Anajivunja ili iweje? Hizi ni timu zenye pressure. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekosa maisha kabisa na timu hizi kwa ajili ya injury. Ni kweli waamini wanajivunja? Yuko wapi Yacouba Songne? Licha ya ubora aliokuwa nao na Young Africans, lakini majeraha yamempeleka wapi? Leo hii tunamzungumza Yacouba Songne, ni mchezaji ambaye tayari soka lake limeshamalizika, yupo huko timu ndogo. Unadhani ABDLURAZAK HAMZA anafanya hivyo? Rahasha. Leo nimekuja kuzungumza nanyi na kuwapa makavu yenu. Mkichukia chukieni, mkinisema nisemeni, mkinitukana nitukaneni, lakini mimi sijali. Mimi nitakuja tena kuwanyoosha wale wote ambao ni mashabiki plastiki ambao mpo hapa kwa ajili ya kuwaponda tu wachezaji. Lakini mbali na taarifa hiyo, golikipa namba 1 kwa maana Musa Pinpin Camara pamoja na huyu ABDLURAZAK HAMZA bado anaendelea kukaa nje kukosa mchezo huo. Vipi kwa Kamara, naye kajivunja? Nacheka sana. Lakini wachezaji hao wawili waliumia kwa nyakati tofauti. ABDLURAZAK HAMZA aliumia katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans katikati ya mwezi uliopita. Kwa upande wa Musa Pinpin Camara, yeye aliumia kwenye mchezo wa marudiano hatua ya awali dhidi ya Gaborone United katika dimba la Benjamin Mkapa wiki mbili zilizopita. Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba yeye amesema kwamba wataendelea kuwakosa ABDLURAZAK HAMZA pamoja na Musa Pinpin Camara Kwenye mchezo wao dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Hizo ni taarifa kuhusu hao wachezaji wawili, lakini taarifa zinaendelea kwamba miongoni mwa wachezaji wengine ambao watakosekana ni pamoja na Alexander Erasto, huyu ni goalkeeper namba 3 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Hussein Ali Mbegu, huyu ni center back, pamoja na Hussein Semfuko defensive midfield naye atakosekana. Alassane Maodo Kante center midfield naye atakosekana. Bashir Kibaila center midfield naye atakosekana. Awesu Ali Awesu attacking midfield naye atakosekana, lakini winga Mohamed Bajaber ambaye ameanza mazoezi naye atakosekana kwenye huo mchezo. Kwa hiyo hao ni baadhi ya wachezaji ambao watakosekana. Lakini mbali ya kuwaponda mashabiki pia niwape pongezi, mmeonyesha kitu bora sana cha kuweza kumuunga mkono na kushangilia kile ambacho amekifanya Nabi Kamara. Taarifa zinasema kwamba uwezo wa mchezaji huyo ambaye anacheza katika eneo la kiungo, raia wa Guinea, amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu akiwa na kiwango bora sana, pasi zake ambazo anazipiga na ukabaji wake amekuwa bora sana kiasi cha kwamba mashabiki wameshindwa kujizuia. Kwa hiyo mkiponda pia mnasifia, ndio kitu kizuri, sio tu mnaponda tu pasipokuwa na uhakika na kadhalika. Kwa hili ni wasifu kwa sababu umetengeneza confidence kwa Nabi Kamara. Hata kama sehemu ambayo alikuwa amekosea ama vile ambavyo alikuwa anahisi tofauti, basi yeye anajua kwamba nipo timu kubwa na natakiwa niendelee kufanya yaliyokuwa makubwa zaidi. Hizo ndizo taarifa zilizopo, lakini nahitimisha na kile ambacho mimi nimekiona. Hivi huyu Morris Abraham mbona kama ni photocopy ya Luis Jose Miquissone, au mnasemaje wanangu? Maana kocha Dimitar Pantev aliwaanzisha walinzi alianzisha wachezaji wenye umri wa miaka 19. Kila mmoja alikuwa ndo mara yake ya kwanza kucheza, kwa maana Nangu pamoja na Morris Abraham. Lakini huyu Morris Abraham ilikuwa raha sana kumtazama na jezi yake ya Simba akiwa na wachezaji wengine wazawa katika mchezo wa ligi ya mabingwa. Tena alicheza kwa kiwango cha hali ya juu kabisa. Pasi pre-assist yake aliyoitoa ilikuwa ni bora sana kwenda kwa goli bora ambalo lilifungwa. Ilikuwa ni assist, pre-assist ilitoka kwa Nabi Kamara kwa pasi ya Kisigino na akaipiga moja kwa moja kwenda kwa Kibu Dennis Prosper. Lakini mchezaji mwingine ni Selemani Mwalimu ambaye pia alipewa nafasi katika umri mdogo. Kwa hiyo wachezaji wazawa wengi waliweza kupata nafasi chini ya Dimitar Pantev, ni wao tu washindwa kuonyesha. Kwa Morris Abraham Simba wamelamba dume. Naweza nikasema ni photocopy kabisa ya mchezaji Luis Jose Miquissone. Mimi nimemaliza. Kwa mengi zaidi kisha tuna subscribe Off Pitch TV, unayapata yale mengi ya kimichezo. Naitwa Yusuf Katalambula. Poleni na nisameheni pale ambapo nimetereza baada ya mimi kuchukizwa na kile ambacho kinaendelea kwa ABDLURAZAK Hamza. Subscribe, lakini pia tutaendelea kujuzana la mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Bye bye mpaka wakati mwingine tena. Asante kwa kuwa nami.